Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu Saidi Mtanda, waheshimiwa viongozi wa chama na serikali ulioambatana nao, waheshimiwa uongozi wote mlioko hapa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa na wasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kutukutanisha hapa katika tukio hili la kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere katika sekondari yetu pendwa ya Kigera Mwiare. Katika kumbukizi ya kuenzi kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunatambua jitihada zake kubwa za kizalendo za kupigania uhuru wa taifa letu kubwa la Tanzania, alivyopinga matendo maovu katika taifa hili pamoja na kupiga vita umaskini, ujinga na rushwa na maradhi ambavyo kwa sehemu kubwa vilikuwa ni vikwazo au kikwazo cha haki, maendeleo na ustawi katika taifa letu. Ili kumwenzi, tunapasa kuendelea au kuendeleza uzalendo huo kwa kusimamia na kutekeleza majukumu yetu tuliyoaminiwa na kukabidhiwa na mamlaka mbalimbali kwa kufuata misingi ya utu, uwajibikaji na uzalendo, bila kusahau kuendelea kushikilia nguzo za amani na utulivu katika nchi yetu ili zisitikiswe na mtu yeyote, maana hatuna mbadala wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niruhusu kwa moyo wangu wa dhati nimpongeze sana kiongozi wetu shupavu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pasipo shaka yoyote ana mwenzi baba wa taifa kwa vitendo, kwa kuwa kwake mwajibikaji na mpenda maendeleo, kwani tunaona pesa nyingi anazozitoa ili kuwaletea Watanzania wote maendeleo. Shule nyingi nchini zimeboreshwa. Mfano mzuri ni katika shule yetu hii nzuri ya Kigera, ambapo mamilioni na mamilioni yametolewa na yanaendelea kutolewa ili kujenga shule, na pia ameyaboresha mazingira ya wafanyikazi kupata elimu bora kwa kujenga nyumba za walimu katika shule hii. Hospitali za wilaya, za mikoa na zile za rufaa ameweka vitendea kazi, vifaa tiba vya kisasa na madawa pia yamekuwa dhahiri. Kila sekta Mheshimiwa Rais amegusa kwa usawa, bila kujali eneo, ukabila, udini, usiasa, ubara wala Uzanzibari, kwani kila Mtanzania anaguswa kwa namna moja au nyingine. Tunampongeza sana Rais Mheshimiwa Dr. Samia na tungependa uzifikishe salamu zetu kwake. Waheshimiwa wajumbe wa bodi na wageni waalikwa, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipo washukuru au nisipomshukuru mkuu wa mkoa wetu kwa mkoa wetu Mheshimiwa Saidi Mtanda, ambaye amekuwa kiongozi msikivu, mwajibikaji na mpenda maendeleo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nimekuwa nikikuona mimi binafsi ukitenda katika utendaji wako, katika usimamiaji na ufuatiliaji wako hata kabla haujateuliwa kuja mkoani kwetu hapa, katika shule yetu pendwa ya Kigera na kwingineko, katika miradi mbalimbali. Sisi Wanamara tunajivunia utendaji wako hodari uliotukuka katika usimamizi na utekelezaji wa majukumu ndani ya mkoa wetu. Tunakuombea afya njema kwa Mwenyezi Mungu ili uendelee hivyo na uwe mfano kwa wengine, lakini pia ikimpendeza mama yetu mpendwa akuache Mara kwa muda mrefu ili ukakamilishe pale ambapo hujapafikia na unapopakusudia. Mheshimiwa mgeni rasmi wetu, nipende kuwashukuru wanakamati wangu ngazi Ya serikali ya mtaa, kijiji, kata, kamati ya kituo cha afya Kwangwa, manesi na wauguzi kwa uaminifu mkubwa na kushirikiana nami kikamilifu katika usimamizi wa ujenzi wa hospitali hiyo. Leo pia tunaendelea kukamilisha ujenzi wa shule ambao kwa sasa umefikia hatua za mwisho kukamilishwa na hasa nyumba za walimu. Niwaombe tuendelee kushirikiana kwa moyo ili tuwatumikie Watanzania, kwani naamini kuwa mwisho Mungu atatulipa kwa uzalendo wetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuombe uendelee kutuelekeza na kututembelea ili miradi yetu ikamilike vizuri na wananchi waendelee kuipenda serikali yao. Niwatakie safari njema mtakaporudi katika majukumu yenu ya ujenzi wa taifa. Asante kwa kunisikiliza na karibu sana Kigera. Kigera oye!